Majira ya saa 4:30 asubuhi, wanawake watatu wakivalia buibui wakafika katika kituo hiki na kuomba kusaidiwa katika kuchunguza kisa cha wizi wa simu. Maafisa wawili wa kike na wa kiume wakiwataka kutafuta taarifa zaidi ili kuhudumiwa, lakini wakawa wana kusudi lao.
Mama wameenda hapo kujifanya wamepoteza simu, waona, wakaanza kusikizwa, kumbe mfukoni they were prepared to the extent wamejifunga bulletproof.
Mama huyu alikuwa amefika kituoni kumzuru mumewe aliye kizuizini. Punde si punde washambuliaji wakaanza.
Mmoja sasa katika wanawake mwembamba ndo akaruka pale akatoa kisu akamdunga polisi.
Moto ukilipuka na kuteketeza eneo la mapokezi kituoni humo, nao polisi wawili wakipata majeraha.
One had a broken limb, the other one got injured on his arm.
Lakini maafisa wa polisi waliokuwa kituoni wakawajibu washambulizi, risasi zao zikigonga mwamba, kwa kuwa washukiwa walikuwa wamejihami na mavazi ya kukinga risasi, ikawabidi kuzidisha idadi.
Wadea police station ambayo mnafahamu iko properly armed to the tooth. Police station si mahali pa harusi, mjue hiyo.
Lani vikali tendo hili la kiuhalifu, la kiuoga, na niseme kwamba pia polisi nawapatia hongera kwa taking swift action.
Mchana kutwa maafisa wa usalama wakikabiliana na mili ya watatu hao wakichunguza iwapo ilikuwa na vilipuzi. Baadhi ya wenyeji wakifika kuiangalia mili ikiarifiwa huenda wana uhusiano na baadhi ya washukiwa. Taarifa zikiarifu mmoja wa washukiwa alikamilisha masomo yake ya shule ya upili katika shule iliyoko karibu na kituo hicho cha polisi.
Uchunguzi ukiendelea kuwatambua watatu hao pamoja na familia na marafiki zao hapa Mombasa na vilevile kote nchini, la mno litakuwa kutambua ni kipi kiliwashawishi kuweza kushambulia kituo cha usalama kama hiki. Sam Gituku, Citizen Nipashe, kaunti ya Mombasa.